Nikinge ifoleni.
We koma, eti natakiwa mimi ndio nikinge foleni. Wewe una kichaa eh?
Mimi nina kichaa. Basi kinga wewe.
Ndio.
Na haya maji yanakatika sasa hivi.
Mimi si ndio wa kwanza kuziba, mimi nawe nani anaanza kuziba?
Yaani wewe dada mtata sana. Yaani ni mtata vibaya wewe dada.
Kwani wewe mwenyewe unanionaje?
Mimi sitaki kugombana watoto wadogo bwana.
Za leo dada. Salama, shikamoo. Marahaba jamani, naombeni kinge kidogo maana nimebandika maharage sina hata maji ya kuongezea.
Aka, wow, wewe mama kinga.
Akinge ndio foleni yake.
Asanteni.
Sio zamu yake, zamu ya kwangu.
Lakini si niliomba. Wewe dada, mbona huna nidhamu?
Kama umeomba umemaliza.
Nimebandika maharage sina hata maji ya kuongezea.
Hata kama mimi mwenyewe nitakata.
Mwachie samahani. Mama. Aha, wewe unajifanya jeuri, si ndio?
Ndio.
Unanijua ni vizuri.
Hata kama
Mama, msigombane basi, mwachie tu akinge mwenyewe.
Kinge mwenyewe.
Basi na maji yako.
Jamani, msipigane.
Hawa ndio watu wa
Msipigane jamani, msipigane.
Ngoja nimkomeshe, ngoja nimkomeshe.
Mwache.
Niache. Huyu anafanya mjanja.
Mama.
Anajua kujibu wakubwa wazima, si ndio?
Mama.
Huyu sio hodari kupiga ndio. Wewe si hodari kupiga ndio.
Mama.
Niache, niache. Njoo, mwachie, mwachie aje. Mwachie aje. Nakwambia nitakufumua. Nitakuonyesha mjini watu wanapoishi. Wewe si mjanja, njoo. Njoo kama unajua. Niachie, niachie.
Mama samahani.
Wewe unapenda unapojibu kauli mbovu namna hii.
Hapana, hapana.
Unazipenda.
Yaani saficho wanangu, mambo yamekuwa magumu. Yaani sana. Yaani huwezi amini kila siku tunapiga tofali tu hapa. Alafu hela hatupati.
Unajua nini je? Katika maisha yani kikubwa zaidi ni kupambana. Umeona? Yaani tukiamua kupambana kiukweli tunafika pale ambapo tunapopahitaji. Sawa. Kikubwa tu tuwe katika msimamo ule ambao unaotakiwa.
Wachawi umezidi katika mtaa wetu, wachawi
Wachawi wengi.
Labda pengine alogi.
kibao. Una vipi mshikaji wangu?
Hebu angalia bro, angalia tofali toka lini zile tumechoka mpaka leo. Kuna mtu ndiye anakuja kuuliza tofali zimekaa pale tu zinapigwa uzi.
Hakuna.
Kwani kuna mtu alomuzi bibi wote hapa mtaani?
Ila nini umesikia? Viongozi wenyewe. Hivyo kiongozi wenu kafanya nini tangia ameingia madarakani?
Wewe unapotuambia habari za viongozi sasa.
Oi. Vipi mwanangu?
Eh bwana huyu.
Wewe unatisha mwanangu.
Oh. Wewe mwanangu wewe acha.
Kuna nini?
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Baba. Nimetoka kugombelezea ugomvi wa Sikuzani na mama Sipendeki. Hatari. Hili tope umeliona hili tope? Kama nimetoka kulima vile. Bombani hapo papochimbika.
Unasemaje wewe?
Sikuzani mdogo wako hata apigwe na mama Sipendeki.
Mama Sipendeki huyu kampiga mdogo wangu.
Mama Sipendeki kampiga mdogo wako.
Unajua nikwambie kitu mwanangu, nikwambie kitu dharau. Mimi yeye
Usipanic,
Sasa unataka kufanya
anatafuta.
usipanic kwanza, usipanic.
nini?
Tulia kwanza, usipanic.
Wewe unataka kufanya nini na je?
Sio hispanic, niwaambie ni kitu kimoja. Huyu mama ananitafuta, kwa nini agombana na mdogo wangu? Kwa nini anipigia mdogo wangu?
Ndio ameshampiga lakini sikiliza sasa, usipanic kidudu kwa tulia kwanza.
Hivi ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe umesikitisha. Si unajua huyu kisha kunuku huyu.
Sio kisha kunuku huyu mimi mwanangu hawezi akaja kuongopa katika hiki kijiwe.
Wewe boya nini wewe? Kwa hajapigwa. Hajapigwa. Angekuwa mdogo wako wewe kapigwa.
Unanipanikia sasa, unanipanikia au?
Okay, niambie kitu kimoja sawa. Mimi subiri nikamsikie huyu mama. Alafu mimi leo atanitambua. Mimi namkata kerubu. Nyinyi mtakuja kuona.
Usiende kufanya vitu vya ajabu bwana.
Subiri niambie kitu. Kwenye taarifa habari lazima mtasikia.
Usiende kufanya vitu vya ajabu bwana.
Huu mziki ambao naenda kumalizia ubi mkubwa, mtasikia kwenye taarifa za habari.
Sasa ufanye kweli sasa, tumekuzoea mbwembwe zako nyingi hapa fanye.
Sio mbombo nyingi ndio utakuta utasikia kasa mbili kwenye taarifa habari uone. Huyu mama naenda kumfanyia kitu kibaya.
Ufanye kweli sasa.
Nyinyi tulieni hivyo hivyo.
Poa.
Barida.
Bana jamani haya.
Huyu hapa huyu.
Sasa hajapigwa.
Wewe mbea.
Sasa wewe unaita taarifa za kweli. Sasa huo ni uongo tu.
Sasa kama kapigwa si mwanangu, tumeshajulisha maisha bwana, usituzingue mwanangu, ondoka bwana.
Alafu naomba mnisikilize, naomba mnisikilize au sio? Hiki kijiwe atakuwa kai mtu hapa, atakuwa kai mtu, umenielewa ni?
Wewe unataka ukae kwenye kijiwe hichi.
Baridi sasa, kaa wewe basi. Kaa wewe.
Tunakaa tena mwanangu,
Hao
Ondoka hiyo.
utatukuta hapa mwanangu,
sio maisha boya eh. Alafu wewe, yaani wewe boya tu.
kwenda kule bwana,
Wewe
Wewe basi
wewe pia.
utakuwa ukai hapa.
mbea wewe jione kwanza. Mfupi kaa nyundo.
Hakina kazi mwanangu,
Utakuwa kikai hapa.
Mbona kelele tu?
unajifanyia umbea.
Atakuwa kai hapa.
Wewe Masipendeki. Masipendeki. Wewe Masipendeki. Wewe Masipendeki wewe mama wewe mama wewe mama Masipendeki. Masipendeki. Mama Masipendeki.
Unagonga geti kiasi hiki? Sinakuuliza wewe? Au wewe mwizi?
Hapana, nimekuja kuulizia.
Sasa umekuja kufanya nini?
Nimekuja kuulizia mama.
Ndio ugonge geti kiasi hiki, si ndio? Na ile panga je?
Mimi ni mkata mkaa. Nimekuja kuulizia kwamba mkata mkaa wewe.
Alafu unaonekana mvuta bangi wewe. Kwa hiyo mwizi, si ndio?
Sipendeki. Ingia ndani upesi, funga mlango. Wewe kijana, umefuata nini nyumbani kwangu? Najua siku zote unanitafuta na hunipati hata kwa chembe. Naomba utoke. Njia uliyokuja nayo kutoka kwenu ndio hiyo hiyo ya kuondokea.
Umeona bwana? Tuachane na hayo. Bwana Juma, ilikuwaje siku ile ulivyoenda kwa mama Sipendeki? Manake ulipotoka wangu wangu hapa. Oh, nikajua baba unaua. Yaani mtu anakatwa kaushi yani.
Wewe unaongea sana.
Umeona?
Kweli wangu wangu
Kuua baba.
Sikiliza na kuisha. Baada ya kufika pale na panga langu na ndio kugonga mlango ule pale na panga.
Ukamkata mtu kaushi.
Subiri, subiri kwanza.
Akatoka bwana kuu.
Kutoka sasa. Nikajua Masipendeki. Akatoka binti mmoja mzuri kishenzi.
Binti mmoja?
Eh. Sasa baada ya hapo nika nani kati ya maongezi mawili matatu na yule mtu.
Imekuwa.
Akakuja mama. Nasikia wewe Sipendeki. Kweli ndio Sipendeki.
Yaani huyu jamaa mimi kama namuona na panga lake wangu wangu ki. Mwisho wa siku katoka pale mtoto Sipendeki. Panga chini.
Hadi saa 2 mimi naangalia taarifa habari, labda nitakuwa kuna matukio.
Hamna kitu.
Mimi nikasema huyu jamaa anakata kaushi. Navyomjua huyu, anakata kaushi.
Kama aka kajamaa sometimes bwana aka kanaleta faida sana.
Bro, ukamwacha mdogo wako umefurahi amepigwa sasa. Umeona hiyo Sipendeki? Basi hardware.
Hapo mdogo wako vibaya mwambie.
Mdogo wako hapa anaugua jua ninataka bouncer.
Mimi napiga mishemishe yani hapa. Sababu nataka wajue shule zikishafungulia, unajua mdogo wangu ile pale. Nataka mwanangu asome kwa sababu dogo ujue kasuasua sana ujue.
Yaani mwanangu, kati ya vitu vyote unavyoviongea, hilo ndo la msingi sasa hivi yani unavyoongea kikweli. Mimi nakusifu sana. Yaani ukifanya kitu kama hicho ndugu yangu, safi sana ndugu yangu. Unajua mambo kama haya, yaani kikubwa ni kumsomesha dogo ili aweze kuja kutugomboa katika maisha rafiki yangu. Umeona? Hiyo itapiga tofali mpaka lini mwanangu?
Bwana Kambue, yule bimdashi kwanza kaleta hela. Masa tunapiga mishemishe tu hapo hela hajaleta.
Ila ataleta baadaye.
Kaleta baadaye. Mimi sijakula ambayo ujue mpaka sasa hivi.
Ndio hiyo ndio kuongea.
Yaani mwanangu nafikiria kula baada ya kwanza tupige kazi tumalize.
Unajua mtoto wa kiume, mtoto wa kiume lazima ukankamae.
Kisha mwanangu tukale. Kwanza na mneo natakiwa kuongea mimi. Sababu mimi mwenyewe hapa anajua maisha yangu mimi fresh. Ananitambua fresh yani. Kwa hiyo mwanangu unataka kuniambia dogo lini anaingia kisukuma? Ndio kishafunguliwa. Mimi hapo mwenyewe mwanangu nina mkataba huo mwanangu. Yaani hapo mwenyewe yani sasa hivi nimeanza kuelimika yani. Nataka mdogo wangu naye aende shule maana pale anapokana na wewe pale. Kwa kweli sijapenda kabisa.
Kwa kwenye mwanangu kichwa sio unatoa hela tu afu mwisho wa siku unakuja kukujutia ni bora hela zako unaweza kula baba.
Alafu mwanangu sasa mbona unanikamia sana mwanangu? Yaani hata siku moja yeye kuongea nani yani kunitetea mimi rafiki yangu. Kila siku unangandamiza tu. Maisha gani hayo rafiki yangu? Ah.
Ah, mimi natoa tu kama ushauri.
Au shauri gani unaonipa rafiki yangu? Wewe mimi na maana mimi mambo yangu nafanya starehe si ndio? Yaani bwana
Wasadi.
Na wewe
Ni mkubwa kwanza nakuaje? Maana mpaka sasa mimi sielewi afu njaa ujue njaa inauma ujue.
alafu kweli mwanangu, njaa inauma sana na mwenyewe nimechoka.
ndio hiyo mwanangu, karibu utakuta mida kidogo tutamdipu hapa anaweza
Ah.
Ah, utabuda kama vipi alete hela mwanangu. Maana tunafanya kazi mida yote rafiki yangu hapo. Hata kupiga simu apige rafiki yangu.
kwani kuna sherehe pale.
Endelea kujipanga panga. Unajua nini je? Yaani mimi nishakwambia mchizi mtu mbaya sana. Hapo na hii hapa hivi.
Ndio kukunja.
Mimi nakwambia yani mama hapo akija utamwona jinsi alivyo.
Kazi nyingi kubwa afu mtu anatoa hela kikolongo rafiki yangu.
Hapo mwanangu wewe, umesikia? Bi mkubwa akija nionyeshe mimi hapa. Mimi ndo nitamaliza kila kitu.
Sasa kuunganisha naye ongea naye.
Umeona bwana? Yaani mimi mjanja, Nimemwambia hapa mwanangu katoka wangu wangu. Yaani wakati yeye anaenda kupigana huko, mimi nimeelekea kwa dadake. Mzee ndani. Mtoto mwenye kanyelewa mtoto zaidi yao mimi. Jamani mimi nimejituliza magetoni.
Mimi nilijua tu kama ulifanya kitu kama kile.
Oh, mimi natisha.
Nilijua.
Wewe nambari moja. Kaka kaenda mbali wapi?
Wanakuja sasa hivi wameenda kuangalia gari huko. Nini? Wanakuja, usiogope.
Mimi nishachoka.
Tulia.
Wewe kausha, tunakuja kumsubiria hapa, si ndio? Kausha kwa.
Yaani achana. Yaani mimi natisha. Unaona bwana? Mimi natisha.
Wewe kitu hapo unafanya nini? Unasubiria mimi hapa Kilingeni?
Alikuwa anakusubiri.
Usiogope bro, huyu hapa nimemstahisha mimi hapa nikamwambia akusubiri kaenda zake dukani bro, umeona? Ingekuwa sio hivyo hata hapa angekuja ningemwelekeza pale dukani.
Sio hapa Kilingeni, mdogo wangu mimi akae hapa Kilingeni.
Huyu hapa.
Usize basi kama vipi kausha. Mdogo si unajua kucheza. Sikosei, naitwa Sipendeki. Mimi naitwa
Unajuaje jina langu?
Kama nakumbuka siku moja nilikuja pale nyumbani, nikagonga sana mlango.
Naomba unisikilize. Mimi naomba usinifuatilie kabisa. Mamangu ni mtu mbaya sana. Tena basi tena kuona huruma. Kama unahitaji maisha yako, achana na mimi. Umenielewa?
Naomba nisikilize basi. Hapa njiani, alafu na shida na wewe. Hapa njiani unajua watu wengi sana wanapita. Kwa hiyo singependa tuongelee.
Samahani kaka. Bye.
Mkuu pamoja na wanachama wenzangu, nimekuja hapa na mambo haya mawili. La kwanza hili tulioitiana hapa, na jambo la pili, mkuu na wanachama wenzangu, naomba mumkanye Mama Juma kwamba mwanae anamfuatilia sana mwanangu Sipendeki. Mama Juma, kama unamtuma mwanao Juma aje achafulie maisha ya mwanangu, mwambie akome. Umenielewa?
Nimekuelewa sana mama Sipendeki. Simtumi Juma mama Sipendeki. Naomba kaa vizuri, ongea na mtoto wako. Na yeye mwenyewe pia sio mwelewa. Mwanangu bado mdogo sana.
Kelele! Mama Juma, kaa ukijua mimi ndo mama Sipendeki. Sasa
Sikilizeni, sikilizeni. Wote sisi hapa ni wamoja. Naombeni tufanye kile tulichokifuata. Sawa sawa?
Sawa.
Okay. Jambo ambalo lilituta hapa kwamba tutafanya nini ili Dharau aweze kukabidhiwa mikoba ya kitovu cha damu.
Lakini mkuu, mimi nilikuwa nataka twende nyendo zetu zile zile tulizofanya mpaka tukakuruhusu wewe uchawi.
Ndio. Ndio.
Sidhani kama kuna kitu kingine kitatushinda kama tukiwa tunaenda na nyendo zetu zile zile za mwanzo.
Na kingine, mkuu na wanachama wenzangu, mwenzetu huyu mkuu ana matatizo. Halafu siku zingine tunakuwa na safari ya kwenda mbali. Bora tukimpata Dharau, yani akishika kile kitu kile, yani kinaenda vizuri, tunafika safari yetu mpaka tunarudi salama. Nafurahi sana kwa hilo.
Asante. Ndio.
Sawa kabisa. Alafu tukimpata kijana kama yule shupavu atakuwa anasaidia hata mimi, kwa sababu katika kikundi hiki niko peke yangu. Sasa akija yule kazi tena vizuri kabisa. Au unasemaje?
Ndio.
Sawa
Hilo limekubalika. Naomba tulifanyie kazi ndani ya siku mbili hizi hizi.
Sawa mkuu.
Kitovu cha damu.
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 Sawa sawa.
Dharau. Dharau.
Ya baba.
Mara moja.
Dharau, naomba unisikilize makini sana. Sawa? Nataka wewe uwe mrithi wa kitovu cha damu.
Kitovu cha damu? Ndio nini?
Kitovu cha damu. Yaani tunataka kukabidhi wewe mikoba yote ya uchawi. Wewe ndio utakuwa ni mmiliki na mfalme wa uchawi.
Nini? Mimi?
Dharau, usione, sikiliza lakini nikwambie kitu kimoja. Usione mazingira tunaoishi haya yote ni kwa ajili ya kitovu cha damu. Na tunafanya kwa kitovu cha damu. Nataka nikupatie mikoba wewe
Kaka, nimeshakwambia mimi sitaki kulisi uchawi. Kwa nini unanisogezea? Kabisa nacho niondoke.
Zarau! Zarau!
Mama, unamwona mwanao? Unamwona mwanao? Ananiambia mimi eti niwe mchawi. Kumbe wewe ni mchawi, si ndio?
Koma! Nisikusikie.
Ina maana mama, wewe na kaka lenu moja, si ndio?
Kaka yako sio mchawi. Na uchawi ndio ulokulea mpaka unafikia hapo. Na lazima ulisi kazi yetu.
Yaani ni bora niende kafe, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Panga juu tu.
Umeona baba? Yaani mimi ninapokukubali wewe, wewe acha. Ndio maana wewe umemwambia njoo usuke, mwenye kasogea. Na mimi nitakusuka pale.
Wewe unalia nini? Subiri kwanza, unalia nini?
Kaka kaondoka.
Nani kaondoka? Dharau kaondoka kaelekea wapi?
Sasa kama kaamua kusafiri.
Nani kaondoka? Dharau ndo kaondoka. Kaelekea wapi?
Kasema anaenda kujinyonga.
Dharau anaenda kujinyonga? Kwa nini? Kwa nini?
Sasa nyinyi mnakaa mnasubiri nini?
Mimi nashangaa hapa ni kuondoka.
Ah, tuanze tu tukamtafute, tuanze tu tukamtafute.
Ah, wote tunaenda wote.
Ah, nyinyi nendeni mkamtafute.
Wewe unajua hapo enda.
Na shetani, vinyamkela na watu wabaya. Mungu Baba, naomba umsaidie huko anakoenda hawezi kufika salama na kupokelewa salama. Pia uwape ulinzi wale ndugu zake walioko nyumbani. Baba, katika jina la Yesu, tunaomba uondoe zile takataka zote zilizokuwa katika kijiji chao na uweze kumpa moyo ule ambao wanakijiji wote wanaweza kwa kurudia wewe. Baba, tuko mbele zako, tunakushukuru na kukuamini wewe kwa sababu wewe ndio kila kitu. Uweze kutupa imani. Amen.
Asante.
Karibu.
Asante.
Labda sijui nikuletee nini?
Maji tu.
Sikia huko nyumbani.
Jamani, sikizeni basi. Wewe unapiga nini? Sasa hapa sasa. Alafu si ndio sasa?
Wewe mjue cha upembe huyo.
Sikiliza wewe. Mmenisahau. Anawauliza mmenisahau Juma?
Hamna.
Au nataka tuanze kupigizana pigizana hapa, tuanze kuruka ruka michaka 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 hapa. Nini au sio?
Wanajifanya wamekusahau, waburuze tu, waburuze.
Sikilizaneni basi. Unajua matatizo ambayo yako katika mtaa wetu.
Uchawi utakuwa uchawi.
Umeona? Ushirikina katika mtaa wetu umezidi. Na ni kitu ambacho mimi kinaniuma sana. Ushirikina kwenye mtaa wetu ni mwingi sana. Unajua kwa nini nazungumza hivi? Ukiangalia kwamba matatizo yetu haya, matatizo ambayo tulikuwa nayo katika mtaa, kupelekea sijui mwenyekiti, diwani, mbunge, rais, wanakwambia waamini uchawi. Na wakati ukiangalia wao tunapishana nao kwa waganga.
Sina yule pale siku ile alikataliwa yule, unakumbuka yule pale?
Nani juzi hapa, unakumbuka siku ile?
Hapa inabidi tuchukue uamuzi wetu wenyewe. Maana serikali tunaona inatusumbua. Au nyewe mnaonaje?
Yaani mimi ninavyokuambiaje? Mimi yani nakunywa hata damu ya mtu.
Hapa ni kuandamana kwenda kule kule ofisi zao, twende tukaongee nao uongozi.
Yaani bora tunywe hata damu ya mtu. Yaani damu ya mtu mimi nitakunywa kwa sababu viongozi wamekuwa vizaizai siku hizi. Yaani viongozi wamekuwa vizaizai.
Ha! Zalau! Zalau! Mwanangu, nikwambie kitu. Sana sana. Afu nikwambie kitu, nimefurahi sana kukuona jembe langu.
Kama kawaida.
Inakuwaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa tu. Bwana, mimi si mchezo. Oyo.
Mwenyewe je? Habari.
Hivi dogo. Wewe.
Nini?
Dogo ni mbea sana. Mimi namfahamu vizuri mshikaji, au sio? Alafu tiketi zake hizi mimi nazimind kishenzi.
Juma basi naomba unisamehe.
Poa, tembea basi. Tembea. Alafu fanya kama hujaona kitu, si unajua eh? Kuwa mpole. Faster.
Je, punguza hasira.
Unajua iko vipi?
Sawa Jay, lakini utakuja kumuua.
Za leo dada. Nzuri za toka jana. Safi watoto wazima, Mungu anasaidia. Nilikuwa nasema hivi.
I see.
Au subiri nitakupigia simu baadaye kidogo.
Mama.
Haya. Haya. Haya.
Yaani mama nimemshuhudia mwanao Sipendeki na Juma yupo. Yaani nimemkuta kwa macho yangu.
Hivi unasema kweli?
Yaani mama kama yaani twende ukamwona, nimemuona Juma na mwanao Sipendeki kwa macho yangu mawili. Haki ya Mungu mama, mimi nimemuona.
Twende.
Yaani wamenipiga mama. Mimi nimepigwa vibaya. Yaani wamenipiga eneo hili hili mama, mimi nakwambia wamenipiga hapa.
Twende ukanionyeshe.
Mama washakimbia tayari. Yaani wamekimbia, walikuwepo sasa hivi mamangu. Si umeona walivyonipiga? Si umeona mama mimi nilivyopigwa? Yaani wamenipiga vibaya, yaani sasa hivi washakimbia, walikuwepo hapa hapa mamangu.
Hivi sasa hivi unafikia, yani unanidanganya mimi natoka kule na mbia zangu zote mtu mzima, kumbe nakuja hapa nakuta hamna.
Hapana mama, mama.
Hey! Sikiliza nikwambie. Nafikiri mimi hunifahamu vizuri, umenielewa?
Hapana mamangu.
Nitakugeuza njiwa sasa hivi hapa.
Hapana mama, mimi walikuwepo hapa sasa hivi mama, si umeona walivyonipiga mimi wamenipiga sasa hivi hapa mamangu, walikuwepo hapa mama.
Sasa wako wapi? Wako wapi?
Wamekimbia mama, lakini walikuwepo hapa hapa. Yaani mimi nimepigwa na kwambia nikimbia, nimekimbia mama. Umeona? Mimi siwezi kudanganya mamangu, akia Mungu, si umeona mpaka nimechafuka mamangu.
Nisikilize. Nisikilize kwa makini. Wewe hunijui? Mi mambo yangu nitakayoyafanya nitakubadilisha sasa hivi hapa. Hivi hapa.
Hapana mamangu, mimi kweli wamenikimbia, mimi walikuwepo hapa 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 na mama.
Toka! Naomba utoke. Toka! Toka!
Shikamoo.
Shikamoo mama, kuwa nayo upate yako. Nakuuliza ulikuwa wapi?
Mama, mimi nilitoka tu mara moja, nimerudi basi.
Kutoka mara moja, nimetoka njia nzima na kutafuta kila sehemu napita, sijakuona. Sasa hivi narudi hapa nyumbani nakukuta nyumbani. Ulikuwa wapi nakuuliza? Unijibu si ndio? Nataka najua ulikuwa wapi? Wewe siku hizi unaitwa utani na mimi, si ndio? Hebu simama. Ulikuwa wapi?
Mama,
Ulikuwa wapi?
nishachoka mama. Hivi kila siku kwa nini? Kwa nini kila siku unanifanya mimi kama sio mtoto wako wa kunizaa?
Kwa hiyo kukuruhusu kutoka hapa ndani na kwenda kuzuula nje ndio nimekupa uhuru, si ndio? Wa kuwa na wanaume huko nje. Eh?
Sikiliza mama, mimi nakwambia ukweli mama, nishachoka kukaa ndani na Juma, nampenda mama.
Kumbuka unaongea na mimi mama yako. Umenielewa wewe? Mimi mama yako. Na usiponisikiliza mimi, hakikisha umeumia. Sasa nisikilize kwa makini. Tena unisikilize vizuri sana. Nimekuruhusu siku nyingi sana utembee, lakini leo umenikwaza moyoni. Nimekasirika sana. Unataka kuniambia unajua mapenzi, si ndio?
Ila hata ukinipiga vipi mama, hata bora uniue, lakini sitaweza kumwacha Juma.
Unasemaje?
Siwezi kumwacha.
Unamjua Juma, si ndio? Unajifanya unajua mapenzi wewe. Mapenzi tulianza sisi enzi zetu huko. Nyinyi mnajua nini? Juma, naomba uachane na mwanangu. Mwache kama alivyo. Sitaki kuwa na mahusiano naye tena. La sivyo nitakuonyesha.
Wewe umri wako ushaenda sasa hivi, ushazeeka. Kwa usipende kuingilia mapenzi ya watu. Sawa, mimi mwanao sipendeki mtoto. Lakini nakupenda mimi. Kwa swala kuna beti mimi niachane naye haiwezekani. Na hakuna kitu ambacho yani kama uwezi kuniachanisha mapenzi yangu mimi na Sipendeki. Sawa mama?
Nafikiri hunitambui. Sasa endelea naye huyo Sipendeki. Cha moto utakijua
Nitaendelea naye.
wako.
Kitovu cha damu.
Sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni. Ninatuma kiti changu kije haraka sana. Kiti kuja hapa. Kiti kikae hapa. Ndio. Nimekuletea viti vyako. Ndio. Hivyo hapo. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Nimewaita hapa. Tunataka tupate kifaa. Kuna kifaa kimekuja. Wakina Chamwenge wamenunua kwa milioni 10. Wakina Ali Maupa wamenunua kifaa kile, lakini Ali Maupa anadaiwa 500,000. Wenzetu kijiji cha kati wamekinunua kifaa kwa bei poa. Itabidi na sisi tukinunue tuweze kufanikiwa katika lengo letu. Kile kifaa ni kizuri na kinakwenda kwa kasi sana.
Uliwezaje kutoka
Yule mama yani kama vile ana machale. Ujue natoka ile sebleni tu mara sikia sipendeki. Nilichoka kwanza moyo ulivyokuwa unadunda. Sasa nikaingia ndani. Namwambia, oh. Juma. Je. Je. Je, unaenda wapi? Je, kuna nini? Juma. Baby, utaumia huko juu baby. Shuka chini. Sasa unaenda wapi mpenzi wangu? Nakuomba ushuke. Nakuomba jinsi. Je, utaanguka.
Mwanangu, nina furaha kubwa sana leo kukaa na wewe mwanangu hapa tuongee. Sasa baba, nimefurahi kukaa na wewe, lakini kuna kitu kimoja leo nilikuwa nina hamu sana kukiongea na wewe. Wahenga walisema mwanangu, gonga kopo usikie mlio wake.
Mama na misemo.
Sio misemo mwanangu, haya ninayoyaongea nina maana, ina maana kubwa sana mwanangu, kwa sababu ndani ya huu mtaa wote mimi ndio naufahamu. Unajua ni kwa nini naongea hivi mwanangu? Nasikia maneno kwenye huu mtaa wote kuhusu wewe.
Mimi mama.
Ni wewe mwanangu,
Maneno gani?
kuhusu wewe na Sipendeki Juma.
Mama bwana.
Usicheke mwanangu, naongea kwa uchungu. Naongea kwa uchungu kutokana ile familia ni mwisho wa safari. Unajua ni kwa nini naongea hivi?
Mama sipati bado naeleza njia panda.
Ndio maana Wake vijana wa sasa hivi mnakurupuka tu, huulizi ukoo wao, huulizi familia yao, wewe unaingia tu mradi umepata mrembo basi.
Mama, kwani kuna matatizo? Hebu naomba uniambie kwamba inakuwaje? Maana sikuelewi mama kiukweli.
Mwanangu, neno naloliongea kuhusu Sipendeki, mimi Sipendeki simpendi na sitaki kabisa mahusiano na wewe na Sipendeki. Kama mimi mama niliokunyonyesha ziwa langu hili, simuhitaji kabisa Sipendeki. Yaani kuwa na wewe sihitaji kama mimi mama.
Mama, naomba unielewe. Nafahamu kwamba mimi ni mama yangu. Umenionyesha katika ziwa lako mama. Lakini kiukweli mama, Sipendeki mimi nampenda. Sipendeki mama ni msichana wa ndoto zangu. Ni barafu wa moyo wangu mama. Naomba lielewe hilo. Na mimi siwezi kuachana na Sipendeki.
Sio kweli baba. Kama unahitaji mchumba, nataka tutafute katika familia iliyo bora, familia iliyo njema na upelelezi uwepo. Sio unaingia tu ili mradi unaingia mwanangu, umeingia kwenye dimbwi la ajabu, siwezi kuongea. Lakini haya maneno ninayosema Juma, ipo siku utakuja kukumbuka haya maneno ninayokueleza kama mimi mama. Asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu, na asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Mwanangu.
Mama.
Haki ya Mungu, watoto wa siku hizi jamani, hamna kitu unachopanga na mtoto wako kikasikilizana. Hamna mambo unaosema nikae na mwanangu niongea kusikilize, ni heka heka tu.
Unafanya nini kwenye chumba changu?
Hapana mama, naomba nisamehe.
Na unachochungulia kitu gani?
Mama, naomba nisamehe.
Bosco, hivi una akili timamu kweli wewe?
Naomba nisamehe mama.
Sasa ukimkuta huku ndani mtu yuko uchi je? Na unachungulia kabisa, unapenyeza macho yako katikati ya nani ya hivi una akili timamu kweli Bosco?
Naomba nisamehe mama Sipendeki.
Sasa nisikize kwa makini. Mimi ndio mama Sipendeki.
Nafahamu.
Endelea kunifuatilia. Nitakachokuja kukufanya hutosahau katika maisha yako. Toka! Babu mkubwa wewe.
Shoga yangu, usijali ndugu yangu. Yaani kile kitu utakipata.
Jamani, nitashukuru. Maana yake mambo yangu yako chini chini, hata hayaeleweki.
Asante.
Mdogo wangu.
Kaka.
Umefuata nini hapa kwangu?
Lakini mama.
Nyamaza nisikusikie. Wewe si uliondoka hapa kwangu?
Mama, kweli nimekosea mwanangu. Naomba unisamehe mama.
Nimesema ondoka.
Mama, msamehe mwanao kama vitabu vya dini vinavyotuelekeza. Msamehe 7 mara 70.
Nimesema sitaki samahani yako. Binti, samahani sana.
Hii wewe vipi? Sikiliza mtu anapokuwa anaongea kwenye maadili yake. Huyu nani wako? Ana maamuzi yake.
Mama, sikiza nikwambie.
Nimesema wewe nyamaza kabisa, sitaki kusikia. Wewe ni mtoto mdogo sana wewe.
Mama Dharau, kwani huyu naye ni nani?
Sijui.
Ni mkwe wako mama.
Ah.
Mwambia simtaki hapa nyumbani kwangu. Anakuja ananiletea hiki kinyago kinaniambia mimi Bwana Yesu asifiwe.
Mama Zarau, huyu hapa hili kwamba Bwana Yesu asifiwe, enda ikawa ndio jina lake.
Ah, nimekumbuka. Au kile kinyago ndio kinachowasumbua.
Lakini mama, mbona kama mnamkosea Mungu?
We, akitoa kile kidude pale.
Mama unakosea, unamkosea Mungu.
Umesikia Mama Juma? Mimi nafikiri kile kidude pale ndio kinachowazuzua kile. Nimesema kakitoe.
Mama,
Katoe uchafu wako pale, sitaki kuuona mimi.
Mama ule leo umekuwa uchafu ule.
Wewe nimekwambia nyamaza. Juma, nani Zarau, katoe uchafu wako ule.
Kwani mama unakuwa na roho hiyo mama?
Hivi wewe mtoto unanielewa mimi?
Mama, lakini kumbuka mwanao.
Wewe binti, mlango ulioingilia ndio uliotokea. Naomba uondoke. Mambo ya hapa hayakuhusu. Naomba toka.
Mama, kama unamfukuza huyu basi hata na wewe mfukuze hata msio kwake.
Nimesema toka. Nimesema tokeni. Ah, tokeni wote. Toka. Na wewe katoe kinyago chako pale. Haya. Nimesema tokeni. Hivi nyinyi watoto, Mama Juma, hivi hao watoto niwafanyeje mimi?
Sikiliza nikwambie. Unasikia Mama Zarau? Sikiliza nikwambie. Yaani huyu mtoto kilichomleta hapa, Yesu asifiwe. Sasa Yesu asifiwe na yeye wakasifiani huko.
Ndio nimesema hivi.
Huyu na Yesu asifiwe wakasifia. Mama Zarau wakasifiani kule.
Hivi mama, unamsikiliza huyu kwani huyu ndugu yako mama? Naombeni mnisikilize.
Nimesema hivi, sitaki kusikiliza kinyago cha aina yoyote.
Mama, mama.
Tokeni, tokeni. Tokeni wote hapa, sitaki kuwaona. Nimesema ondokeni, ondokeni. Sitaki kuwaona hapa kwangu. Tokeni, tokeni kabisa, sitaki kuwaona. Tunaacha kuongea mambo yetu ya maana hapa, tuna kazi ya kuwasikiliza wao tu hapa.
Mama Zarau, kumbe hapa una kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Makubwa.
Achana watoto wa mama.
Wewe
Huku sio kukusindikiza tena na kufukuza mimi nakwambia.
mwenyewe siku nyingi sana nimeshachoka. Lakini fresh haina mbaya, si unajua.
Au sio?
Hata hayo mambo.
Maana hizi ni pesa kaka. Si unajua? Kula jasho lako mwenyewe. Watu na wasiwasi wewe.
Ah, isingekuwa hiyo hapo nadhani kofia kikai basi.
Pesa ni za kwako ndugu yangu.
Ah, bwana wewe, acha masiara.
Kate. Sasa ndio hivyo ndugu yangu. Sasa kesho alfajiri kabisa saa 11 nahitaji ufike nyumbani ili twende tukapige mishi, kwa sababu mishi ya kesho ndugu yangu ikishafika. Mbona maisha?
Hata usijali ndugu, si unanijua mimi mwenyewe.
Au sio? Mwenye tena nakuelewa vizuri sana kuliko hata watoto wa mama au ndugu yangu.
Hata usijali ndugu yangu. Yaani mimi huwaga nakuja on time.
Usikose sasa ndugu yangu.
Fresh. Mimi nasiwe mengi sana.
Maana ndio mpango wa pili, au sio? Simu zipo ndugu yangu.
Poa poa. Sasa utani gani?
Huo utani umeanza nini rafiki yangu? Namba basi.
Sasa naomba uache masiara.
Masiara kasi gani tena kaka? Mbona za kunitia ndugu yangu?
Sasa nakuletea nini?
Kitovu cha damu. Kitovu cha damu. Kitovu cha damu. Kitovu cha damu. Kitovu cha damu.
Kumbe mama ni mchawi. Ndio maana usiku hatulali kumwona mchawi.
Kelele we mtoto. Wewe hujui nini nafanya hapa. Na tena ni mtoto mdogo sana. Hujui nini kinaendelea. Tena basi nisikilize kwa makini. Unyamaze hivyo hivyo.
Si nyamazi, namwambia kaka.
Wewe jeuri si ndio? Unajua kuongea. Unajua kuongea kuwajibisha wakubwa.
Maua.
Kaka.
Maua, nini tatizo Maua? Maua. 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 Maua.
Kaka, macho.
Maua. Macho mfanya nini sasa? Macho mfanyaje? Macho mfanyaje? Macho mfanya nini?
Anauma.
Yanauma. Nini kimekukuta? Nini kimekukuta?
Ma.
Maua.
Sioni kaka.
Maua.
Sioni.
Maua.
Sioni kaka. Sioni.
Nini kimekukuta sasa mpaka uone Maua? Naomba uniambie. Maua. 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 Nini kimekukuta Maua? Maua. Maua. Maua mdogo wangu. Maua. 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 Kuta Maua. Sasa ungeniambia kama nimekuta nini mnashinda kuongea Maua. Sasa mimi kitu gani Maua? Mimi nini sasa Maua? Maua. Maua basi sikiliza basi Maua. Maua naomba niambie. Maua mdogo wangu. Maua. Maua. Ah, Maua. Maua. Nini kimekuta mdogo wangu Maua? Yaani nimekuja mbele nakutia aibu. Sijajua tena nianzie wapi niishie wapi. Yule Maua mlikuwa mnamtuma dukani, leo hii haoni, hasikii wala haongei maskini.
Lakini Bosco, kwa nini usingempeleka kwanza hospitali? Ni mimi naamini hao wachungaji wa siku hizi wa hapa mtaani kwetu, yaani sijui kama anaweza kufanikisha hili jambo.
Hospitali nilipanga niende, lakini kabla sijaamua kwenda hospitali nikaona ni afadhali nimwite mchungaji aje ofisi wangu, angalau hata kumleta Mwenyezi Mungu mahali hapa ili aje kusafisha.
Oh, Bosco. Mchungaji, karibu.
Asante sana.
Karibu sana mchungaji.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Habari mama Sheikh. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu, karibu mchungaji, karibu kae.
Karibu kae.
Nafikiri usiwe na wasiwasi Bosco. Nimeshafika mahali hapa, ninajisikia amani ya kutosha mtumishi.
Ndio.
Ninajisikia amani sana mtumishi.
Bwana Maua mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa sina budi kwanza nikuone wewe Roho Mtakatifu anaweza kufanya maarifa yake kabla sijakwenda hospitali.
Sawa kabisa Bosco. Kwanza nikupongeze maana umefanya kitendo cha kijasiri. Maana ni vijana wachache wa rika letu ambao wanapopatwa na matatizo kama haya wanakumbuka huduma za kiroho. Ni wachache sana. Kwa hilo naweza nikasema hongera sana Bwana Bosco. Asante. Nafikiri kwamba imekugusa na umeona kwamba uwepo wa Bwana unaweza ukatenda kazi kwa mdogo wako. Nami nasema kwamba tutakwenda kumwalika Bwana mahali hapa na atakwenda kutenda kazi kwa mdogo wako. Neema ya Bwana itaonekana. Okay, sawa. Bosco, labda tu kwa haraka haraka, maana Roho wa Mungu anajaribu kuniambia kwamba ndani hapa unatawaliwa na nafsi ya kishetani.
Naam.
Nafsi ya kishetani ndio inayemsumbua mdogo wako. Sasa nataka nikwambie kitu Bosco. Kama utakuwa na utayari na kujikabidhi kwa Bwana kwamba Bwana aweze kutenda kwa mdogo wako, atatenda.
Mama, mama, mama.
Mbona ametoka?
Sifahamu. Ila bwana mchungaji, mimi niko tayari kujikabidhisha kwa Bwana kwa sababu matatizo yanayotokea mdogo wangu Maua, nafsi yangu inaumia sana.
Ndio. Haleluya. Thank you Jesus.
Na mambo unayopata mengine usiku huwa sometimes nashindwa kulala vizuri mchungaji. Kwa hiyo yani imekuwa kitu kikubwa sana katika maisha yangu. Kwa hiyo ndio maana nipo tayari kwa chochote kwa sababu I believe Jesus.
Okay.
Kwa hiyo
Bosco, hata tukisoma katika maneno matakatifu kutoka kitabu cha Zaburi ya 23 mstari wa kwanza na Roho Mtakatifu mahali hapa, naye Bwana atakwenda kutenda njia pasipo na njia. Haleluya. Tufumbe macho tuombe kwa ajili ya kumkabidhi Maua mikononi mwa Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakualika Bwana mahali hapa. Tunakuhitaji Baba, ukapate kushusha uponyaji kutoka mbinguni. Tunahitaji uwepo wako Bwana, ukapate kusimama kinyume na hila za mwovu shetani. Baba, maana umesema niite nami nitaitika. Tunakuita mahali hapa Bwana. Baba, umesema alaniwe yoyote amtegemeaye mwanadamu, nasi tunakwenda kinyume na hila za mwovu shetani. Tunakualika mahali hapa Bwana, ukapate kujitokeza kwa jinsi ya tofauti Bwana. Shusha uponyaji, shusha baraka kutoka mbinguni, ukapate kuvunja na kuharibu hila na ngome za mwovu shetani. Bwana, ukapate kujitokeza kwa mtoto Maua. Tazama Bwana, nafsi ya kishetani inataka kutenda kazi, lakini Baba, wewe uliyekufa msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu, Bwana, wewe ulisema kwamba hukuja duniani kwa ajili ya watakatifu, ulikuja duniani kwa ajili ya wakosefu. Tunakuita mahali hapa Bwana, ukapate kusimama kinyume, ukapate kutuongoza Bwana, ukapate kutuhesabia haki katika ufalme wako Baba Mtakatifu. Ewe ujuaye makosa ya kila mtu, ewe uliyemhesabia haki kila mtu, ewe uliyeweka njia zilizonyooka Bwana, wewe ugawaye riziki, wewe uponyaye, wewe utiaye nguvu na baraka katika nyumba ya kila mtesi wako Baba, tunakualika mahali hapa ukapate kujitokeza katika njia na aina ya pekee. Bwana, tunaamini katika yeye. Baba, umesema kwamba tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu, nasi tunayaweza, takwenda kutenda na kuharibu ufalme na kazi za mwovu shetani. Baba, tunakualika mahali hapa tukiwa chini Baba, tukiwa wanyenyekevu, tukiomba nguvu na uongozi kutoka kwako Baba, ukapate kutenda kazi kwa mtoto Maua, ukapate kuharibu na kuvunja nguvu za mwovu shetani. Baba, umetupaka mafuta sisi watumishi wako Bwana, tukapate kuvunja, tukapate kuharibu, tukapate kusimama kinyume na nguvu za shetani. Bwana, tunakwenda kukualika mahali hapa, tunakwenda kushukuru na kuamini ni kupitia jina la Yesu Kristo mwana aliye hai, tuseme amina. Bosco.
Kaka, mimi nimekuita hapa na kitu mimi nataka nikwambie. Mimi juzi nilienda kwa mama. Wakati nafagia fagia zangu. Sasa wakati nafagia, kilichonishangaza
Mama kafanyaje tena saa 11 katika wapi?
sasa, sikiza nikwambie, sijui alichokatokea wapi, yani kavaa kaniki jinsi kajichora chora au mwenyewe kashika msichana na
Ah?
ndio niulize.
Hivi nikuulize kitu mtoto. Wewe una akili timamu?
Mimi ndio nina akili.
Wewe umejisahau. Nakuuliza umejisahau mziki wa Juma?
Sio kaka, nimekusahau. Mimi nakwambia kitu cha maana wewe.
Chamana kipi ulichokiongea chamana kipi? Kumwambia kwamba mama ni mchawi? Wewe una uhakika mama ni mchawi? Amekuja. Kwa mlango atakuniambia mlango mama haujafunguliwa mlango. Aingie huko ndani wewe mamako kakulea mpaka unafikia umri huu. Kwa nini tusingejua muda mrefu kama mama mchawi?
Kaka, mimi nakwambia
Hivi umesahau? Nakuuliza umesahau? Unataka nianze kukumbusha yale ya nyuma ya kila siku tunakutia makofi, si ndio? Nisikize kwa makini sana. Wewe mtoto usitaki nije nitakung'ata wewe, nitakutafuna mtoto wewe. Sitaki hizo kauli. Kauli gani unazoongea hizo? Nisikize kwa makini sana. Nikwambie kitu. Sitaki maneno hayo yafike mtaani. Unafikiri leo wakijua huko mtaani kwamba mamake Juma ni mchawi? Eh? Inakuwaje? Nitakuumiza mtoto sawa? Tena usitaki nianze kukumbushia vitu ambavyo mimi kwa sitaki nikufanyie mdogo wangu sawa? Ah, toka. Ingia ndani.
Kuna vingi vya kuniazima, vote sitaki, niazime sikio, sema niazime sikio, yo, niazime sikio, niazime sikio, sema niazime sikio, niazime sikio, niazime sikio. Kuna vingi vya kuniazima, vote sitaki, niazime sikio, sema niazime sikio, sema niazime sikio, yo, niazime sikio, niazime sikio.
AD kwanza naanza na gemu ndo nalianza, poteza wanoni kwanza ndo kwanza na wamaliza, na imba ivesi ya kwanza kuonyesha yangu miujiza, wengine na wakimbiza.
Yeah. Mwanangu tatoka.
Hapa nipo jukwani na wala sio sokoni, na ikabili mikrofoni, mistari yangu kichwani, leo natoa hadhara, wanafunzi zingatia, darasani kutulia, usijeluka njia, madala kukaachia, kwani elimu ni bahari, oni anasiyejua.
Haya. Niambie baba. Ah, leo kuna jipya mwanangu. Sana tu.
Tumwagie vitu, tumwagie vitu. Tumwagie vitu.
Yaani
Tumwagie vitu.
Oya, Juma. Yeah. Yenyewe hizi mwanangu. Yes, sibahatishi mwanangu.
Haya.
Sibahatishi. Yaani kama kawaida.
Baridi.
Mapema kabisa.
Simu hatari mwanangu.
Au sio? Au vipi, leteni simu zangu kwanza.
Kuna vipi huko?
Kama vipi tutupie kile.
Mwanangu yani kama umenipima nikawa ndo mudo wangu. Ving'aro namna hii?
Umesikia?
Ah, mwaka huu atakoma mtaani. Ving'aro namna hii.
Hii ndio nimeipenda.
Si. Kwa ndo shilingi ngapi?
Usijali, usijali.
Niambie je. Fresh, mambo ni aje? Safi. Niambie.
Poa vipi?
Fresh, wewe ni aje na?
Kama kawaida vipi?
Kama kawa.
Sielewi.
Ah, matatizo tu, majanga madogo madogo mwanangu. Naam. Ah, fresh wanangu. Ah, ni matatizo tu kwa sababu yametokea, ila sio mbaya. Ila na nitawaambia washikaji wangu. Eh? Ni mdogo wangu Maua. Lakini naenda kwa bro, nitakaporudi mimi nitawaambia.
Ah, bwana bosi wanaficha hadi sisi.
Siwezi kukuficha wewe mwanangu, mshikaji wangu, wewe ni mwanangu kabisa. Ila ngoja niende kwa bro, nikirudi mimi nitaelekeza wanangu.
Ah, tuambie bwana.
Mimi nitawaambia wanangu. Basi fresh mwanangu. Poa poa.
Watu tuambie.
Oya mazee. Kama kawaida oya.
Tuongee basi biashara hii.
Unajua Janet, nilikuzoea sana. Na mimi sijawahi kukaa na mfanyakazi muda mrefu kama nilivyokaa na wewe. Lakini kwa kitendo ambacho umekifanya, aisee, umenitia aibu sana Janet. Janet, wewe ni mfanyakazi gani? Usithamini hata mali za bosi wako. Unaondoka asubuhi, unarudi jioni. Angalia nimeibiwa sasa. Hivi unajua hizi mali nimezipata vipi? Unajua nimezipata vipi hizi mali? Unachezea tu, unachezea tu kama unavyotaka kabisa. Kwa nini lakini? Kwa hili Janet, kwa hili mimi sitoweza kukusamehe. Tafadhali naomba tu wewe kama unataka kuondoka wewe ondoka, nenda kwa shambani kwenu kalime, endelea kaendelea mambo yako mengine.
Naomba unipe nafasi nyingine.
Nafasi gani? Kupa umeichezea. Eh? Nakumbuka mengi sana Janet. Nimekutoa katika mazingira magumu sana nyumbani kwenu. Magumu. Mama yako analia ili nikusaidie, lakini nakuja kukusaidia alafu wewe unaota mapembe. Eh? Sitaki unipige magoti. Sitaki. Wewe kama umepata mwanaume mwingine ungeniambia. Bosi, mimi nina mwanaume wangu hivi na hivi, ningejua mimi ningefanya nini. Lakini wewe kuanzia asubuhi mpaka jioni unakuja naibiwa. Eh? Vipi?
Shikamoo kaka.
Marahaba. Nenda nyumba, nenda ndani. Vipi?
Ah, salama tu.
Na huyu vipi?
Ah, ni matatizo tu.
Sasa mbona una fimbo? Eh? Sasa mbona ana fimbo?
Kaka Jeff. Haya ni matatizo.
Mbona yuko hivi lakini?
Hapo unapoona Maua haongei. Aoni. Asikii.
Unasema? Oh my God. Tatizo ni nini?
Tatizo mimi sielewi, lakini nilikuja hapa nyumbani. Lengo ni kukupa taarifa kaka, lakini kuzurura kwako. Kaka unatembea sana kaka, unashindwa kuona matatizo kama haya.
Maua. Maua.
Haongei.
Kweli hujaongea.
Sasa
Haoni kabisa. Kuna tatizo gani limetokea? Eh?
mimi nachokumbuka kwamba siku mimi nataka nielekee kazini, nasikia Maua anaita. Kaita. Kaka, kaka. Sasa mimi nafanya maandalizi ya kuelekea kazini. Nikaona bwana nitoke mbio. Nafika pale nakuta Maua analalamika. Macho kaka, macho kaka, macho yananiuma. Macho amefanya nini Maua? Macho yananiuma. Ila nadili naye naona sauti imekata. Najaribu kucheza naye Maua, sauti imekata. Namuuliza kimya. Macho hayaoni. Ndio haya yametokea kaka.
Sasa umepeleka hospitali?
Hospitali sijampitisha kwa sababu nataka ushauri wa wewe na mimi tukae sehemu moja. Ila kaka, mimi kuna sehemu nataka niende. Faster sana. Sawa. Naomba please baki naye hata kwa muda mchache tu. Niende kule, inawezekana nikapata ufumbuzi pia.
Ondoka
Safari ninayokwenda inamhusu huyu. Lakini kwa sababu nisikushtukize wewe, ni afadhali nimwache huyu mimi niende. Alafu
Basi. Ongea, kakako ni mimi, ongea. Eh? Jeff mimi. Maua.
Leki mimi nimelala hapa, niko na wewe nashangaa nimemuona mama yako. Hapa nimelala hapa mama yako amemuona amekuja, sijakuona wewe tena.
Juma. Mama?
Ndio.
Juma ushanichoka je? Hivi kiasi gani mimi jinsi gani ambavyo unavyonitamkia maneno kama haya afu unatamka tu mimi nimegeuka mama, mimi nimekuwaje je? Kwa nini lakini?
Ni kweli. Mambo yenyewe kama haya, sawa. Mimi nimechoka bwana. Mimi nimechoka. Kama mambo yenyewe ndio haya sipendeki tutashindwana mimi na wewe. Tutashindwana.
Mimi umemwona mama, mimi mama, mimi. No. Je, ushanichoka? Juma ushanichoka. Kama umechoka bwana niambie. Eh? Kwa nini kila siku unaambia mimi mara paka, mara mimi mama? Hivi kwa nini? Why?
Sijakuchoka. Lakini bali nimechoshwa na haya matendo.
Je, mimi binadamu gani? Hivi unanichukuliaje? Mpenzi wangu, mimi nishachoka kweli. Mama ameniambia mama. Kweli mimi nigeuke mama? Bora niambie tu kweli ili nijue. Sio unanificha ficha, mwisho wa siku unakuja kuniweka matatizoni. Kama unipendi niambie ukweli. Mimi niondoke, mimi naondoka je.
Lakini sikiliza basi. Sawa. Angalia sasa ngapi? Saa 8 sio saa 7 hivi.
Sasa kuhusu yale mambo yetu.
Yaani wewe kila siku mambo yetu mambo yetu. Mimi simekwambia nitakuja baadaye.
Sasa zako kila siku naambia nakuja au mimi nakusubiria uko vipi nini sasa?
Mimi nilikuwa namalizia kuosha vyombo nije, sema wewe hapo umeniwahi.
Vipi kwanza kaka yako yupo?
Wewe kila siku kaka kaka. Wewe utamuogopa kaka mpaka lini? Kwani kaka atakufanya nini?
Lazima niwe nahofia bwana. Kweli mwana, lazima ni
Hata kama kwa
Nikwambia
kaka. Kaka.
wewe tulia, wewe tulia. Mimi nakwambia.
Kaka.
Njoo wewe.
Kaka.
Nakuuliza
Kaka!
nakuumiza
Kaka!
Bwana je mtoto.
Kaka!
Eh?
Kaka mwache!
Niache! Wewe. Mize mtoto.
Kaka mwache!
Nenda.